Haijawahi kufanyika hapa nyumbani kwa bahati mbaya, lakini unajua nako bana, ukipata visafari safari kidogo vinasaidia, lakini pia ukiwa na nia pia inatengeneza njia.
Mm. Ndio.
So nisha kuhudhuria carnival tofauti tofauti, moja ilikuwa ni Marekani, moja ilikuwa ni London. So nikaona kind of, afu nikaangalia na vitu wanavyofanya wao wanavifanya kwa kizungu, lakini sisi kwetu huku tunazo hiyo vitu tunavyo, so ni kuvi convert tu, kwa sababu wao wanakuwa na ngoma, wanakuwa na ngoma za asili yao na pale mabawa nini, unaona kabisa sisi tuna ngoma zetu za asili huku, so we can do it.
Ndio.
Umeona, kuwa na nisikia kuna kana DJ anapiga live, which is kuna ma DJ wakali sana hapa Tanzania, kina DJ Tasi, kina DJ Omi Crazy, so kina DJ Diomi, so kina DJ Senorita, DJ Mami, na ma DJ wengi kina Muta, kina nani, so we can do it, kina DJ 7, we can do it. Umeona, so vyakula unakuwa na vyakula vyao wanaviuza, sisi tuna vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavila kila siku.
Mm.
Kuna mama ntilie hapo wengi tu mtaani, we can do it. Na sehemu hizo sehemu tunazo. Kwa mfano umeona pale kutoka Taifa huko kuna Baba Rami, kwa Baba Rami pale katikati, we can do carnival. Na ndio maana tunaenda kuifanya pale Uhuru Stadium tarehe 28 mwezi wa 11 panapo majaliwa, inshallah tuseme amen.
Amen. Una experience ya show nyingi sana nje ya Bongo Tanzania, lakini pia tunafahamu show kubwa ya Harmonize mara nyingi huwa unaifanya na tumezoea na kwa kubwa sana. Kwenye Harmonize ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani ambacho kwenye Harmonize Carnival sasa hivi utakiongeza?
Natakiwa na tarehe 28 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Umejiandaje pia maanake tunajua kuna wasanii ambao wako nje ya Bongo Tanzania umeahidi watakuja hasa ambao kwenye Afro East. Kitu gani ambacho kitakuwa special kwa Harmonize kutengeneza legacy yake kwa sababu wewe unaleta Tanzania, hawataki kutufunika Tanzania.
Kiukweli mimi nataka kuona kaka zangu na dada zangu wengi wasanii wa hapa Tanzania. Yaani itakuwa ni East meet West. Kwa sababu sio Tanzania tu, tutakuwa na wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. So tutaifanya niwe ni East meet West. Harmonize Carnival. So mimi naamini sisi tuna talent sana. Tuna talent sana East Africa, tuna talent sana, kuna uwezo, lakini pia kuna uhuru mkubwa kwamba muziki wetu tunaimba Kiswahili na asilimia kubwa watakao pale wengi, 70% ni watu ambao wanazungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine. So kuna moja ama nyingine hawezi kutufunika, japokuwa atatupa challenge, sababu unajua kipya kinyemi, kitu kipya ni kipya tu, lakini tunaamini hawezi kutufunika. So it's gonna be crazy, it's gonna be fun, na kiingilio kitakuwa ni reasonable ambacho kila mtu ataweza kuingia kushuhudia kwa siku hizo tatu. Na mwanzo kwa anajiuliza kwamba inakuwaje msanii anafanya, kuna mtu kauliza pale katika siku hizo tatu zote wewe utakuwepo? Nipe tu mfano, kuna watu kama unajua tusikalili. Mimi na nyimbo 52 ambazo ni hits, kila nyimbo mtu anaijua 52. Yaani nikikutajia kila nyimbo unaujua. Kwa hiyo zile nyimbo kila mtu anatamani kuona mimi nikiperform. Ukisema perform zote kwa mara moja ina maana ni masaa 4. Alafu kuna list ya wasanii wengine. Lakini mimi nishaendaga, naonaga kwa mfano alipo watu kina Drake, akina Quavo, akina Chris Brown anaweza akatangaza tour yake. Sasa kwa mfano Houston bana nitafanya tarehe 20 Ijumaa. Alafu zile tiketi za Ijumaa zikaisha. Akatangaza Jumamosi, tiketi za Jumamosi pia zikaisha. Akatangaza Jumapili, tiketi pia zikaisha. So anafanya 3 days au 4 days non-stop venue moja na watu wanajaa. So we can do it. Yani tunaweza kwa sababu it's our time to shine. Yani huu ndio wakati wetu sisi kushine na kufanya vitu ambavyo wenzetu bado hawajavifanya. So tuna platform, lakini pia tuna serikali ambayo inatusimamia na kutuendeleza Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wasanii pia kutuonyesha mianya na vitu kama hivyo. So we can do it, we can do it. Na uchumi wetu umepanda, tumefika uchumi wa kati. We can do it. Na tutaweka kiingilio ambacho reasonable, kila mtu ataweza kufanya nini, kwa afford kulipa hizo siku tatu zote, kwa sababu utakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila siku utakuwa na theme tofauti tofauti. Swala kwamba mimi nitakuwepo siku zote, tutaliweka wazi ni lini na nitakuwepo itakuwaje na theme itakuwaje, lakini I wish na naamini I can do it, kuwepo siku zote tatu na kuwa na performance, different performance na nyimbo tofauti, kwa sababu kwa siku nikiperform nyimbo 20 ni lisali moja na nusu.
Okay, la mwisho kuhusiana na Dodoma, nimeangalia list ya wasanii ambao umewaalika pale, naona like kama kuna repetition ya artist, yani hatuchukui wasanii wanajirudia.
Niliperform nyimbo 20.
Tumefanya nyingi lakini wasanii wanajirudia wale wale yani.
Sayona Twist Dipoza Concert ni vitu vitu tofauti kidogo ambacho organization yake haipo chini yetu sisi. Hii ni kampuni Sayona ambayo inafanya. So mimi ni kama balozi, brand ambassador, na kwa pale kuperform. Na wakihitaji msanii yote kutoka Konde Gang basi milango inakuwa iko wazi kama hivyo unaona wamemhitaji Ibraah kutoka hapa Konde Gang, lakini swala wasanii wengine wao wenyewe ndio wana organize kwamba watu wanataka huyu na huyu na huyu. Kwa tuwezi kuambia bwana mwekeni huyu, hapana. Lakini hii Harmonize Carnival ni event yetu sisi. So we go bring everybody, all my friends and my family, just to make it this happen. One love.
So,
Baby, bubble up this water too.
Imbia waandishi wa habari leo ndio mashabiki zetu. Waandishi wa habari ndio mashabiki.
Konde boy baba yangu sio Magufuli ama Kenyatta wa Kenya, nikudanganye Mugabe ni uongo, sio sawa.
Na kutunza pia naruhusiwa. Kutunza naruhusiwa pia.
Hata nyota yangu ni ya sufuri, sio kupata tena. Kula yangu tumazabe, sina chombo kachawa. What I believe, no money no love. Yupo mpaka moyo akaugawa vipande. Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, hakuwaga mchoyo, kutwa miguru pande. Kwanza mapenzi amezaliwa bombe, masongi kwenye majani. Utaweza mwana wa bonde amemshinda sharukani. Agiza nyama na pombe, atulewe twende chumbani. Nikupe mwakwaja ng'ombe, kisigino kiwe begani. Baby olani, misizagi kuzunguka. Yani nipe nikupe, kabla kuja pambazuka. One night is
Siku hizi kupenda penda umepitwa na muda.
Yani akikupa kula akisusa mwingine atakuja.
Semeni hola. Ndugu waandishi, nilikuwa ni kashow tu kadogo dogo kwa kuchangamsha. Nilikuwa najaribu kuwafokea kwa namna nyingine. Lakini nikaja gundua kwamba ufokeaji utaanza Dodoma tarehe 8 kesho kutwa tu hapo. So tukutane Jamhuri Stadium, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuacha kazi zenu kuja kuzichukua hizi habari na kuwafikishia wananchi, lakini pia niulize kwa kusema kwamba tunahitaji support yenu kubwa mno mno. Hatuwezi kuachieve hii ndoto, hatuwezi kutimiza haya malengo bila support ya kila media hapa. It doesn't matter uwe na followers wawili, uwe ndio kwanza umefungua YouTube channel yako jana. Tunaamini sana na tunashukuru na tunatambua mchango wenu na tunaomba mtupe support kama atakavyotupa support media nyingine. Kwa pamoja sisi ni vijana wa Tanzania, tuna ndoto kubwa sana za kufanya muziki wetu ufike mbali. Muziki unapofika mbali, content zitakuwa ni nyingi. Content zinapokuwa ni nyingi, basi kila mtu anaweza kujipatia riziki yake na wote kwa namna moja au nyingine kutoa familia zetu za kimaskini sehemu ambazo zipo kuzifikisha sehemu. So tunawashukuru sana na niwakaribishe kwa mara nyingine, hapa ni nyumbani. Anytime ukiwa na request yoyote, ukiwa na wazo lolote, mchango wote, usisite kuja hapa na kutushauri, kwa sababu hamna binadamu ambaye amekamilika au anajua kila kitu. Tunaamini kabisa kwamba hatujui, kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwenu na kila mtu ambaye anatazama hapa sasa hivi. So mimi niwashukuru sana, asanteni sana, nisiongee mengi, nitafuta.
Asante. Kinachofuata hapa ni picha za
Samahani kidogo, nilisahau kidogo. Boss Majia amesema kuna kitu anataka kuzungumza kidogo tu kuelekea hiyo siku. Karibu boss.
Niseme? Habari zenu jamani. Nimefurahi kuwaona. Nisingependa kuongea vitu vingi sana japo kuna element moja mjaiongelea, hii inamaanisha mmeielewa. Sijasikia swali la technical sound, light nini. Kwa hiyo naamini mna imani kabisa na equipment zetu. Si ndio? Eh? Na hiyo sehemu mimi ndo nitaishikilia sana. Na tutahakikisha kwamba kuna vitu vingi tuta update kwa ajili ya kufanya kitu kiwe bora zaidi.
Amina, amina.
Na safari maalum kabisa kwenda kuongeza equipment kwa sababu ya hiyo event. All the best guys.
Asante. Majee, naomba usiondoke hapo. Harmonize, naomba urudi pale, naomba tupate picha maalum za kumbukumbu, management pamoja na waandaji, partners wetu. Sebo, sogea bana karibu. Yes. Safi. Very well. Chopa umekaa mbali. Asante. Very good. Tutapiga picha mbili tatu hapa, alafu tuendelea. Nishikie.
Hebu wewe uko mbali fresh.
Nadhani inatosha. Asanteni sana. Jipigieni makofi wote hapa na mjipongeze kwa kufika. Tunawashukuru sana wote mliofika. Asanteni sana wote mliofika.